Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa channel zetu Sauti Nyikani Ministry, Biblia Nuru ya Dunia, Present Truth Loud Cry Ministry, Warning of Last Days, Biblia Msingi wa Kweli. Ninachukua fursa hii kwanza ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Ni wenu Joelrum Mutisya Kilonzo. Wapendwa, nimeona ni vema niweze kuja kwenu nikiwafahamisha kwamba nimesumbuka mawazo sana usiku, hata kulala sijalala, bado nasikia usingizi. Na nikaona ni vema, maana kitabu cha Galatia 6:2 inasema ya kwamba tuchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Hivyo kama maandiko yanasema tuchukuliane mizigo, basi nikaona nina mzigo mzito ambao unanisumbua akili yangu, na nikaona ni vema niwahusishe ili kwamba tafadhali mnisaidie, hata ukinisaidia kwa mawazo nitashukuru sana. Juzi nimesafiri kutoka Kilifi, nikakuja na gari tu vizuri mpaka Nairobi kwa sababu ya mkutano wa Injili na majadiliano ambayo tuko nayo kuhusiana na neno la Mungu pale Githurai 45 na wale wachungaji kutoka Kongo. So nilipofika juzi, kufika tu hivi nikaona gari imenionyesha taa ya oil, na nikashindwa shida iko wapi, gari inaonyesha taa ya oil wakati ambapo gari ilifanyiwa service, ikawekwa oil, ikawekwa oil filter. Nikawa ninashangaa kwa sababu baada ya kufanyiwa service gari niliandikiwa karatasi ambayo inaandikwa kuonyesha hii gari baada ya mileage kiasi fulani ndio unafaa kufanya service tena. So si kuona hata haja nikitoka Kilifi kuja Nairobi niangalie oil iko kiwango gani, maana nilikuwa nafuatilia ile karatasi. Kumbe engine ilikuwa inakunywa oil na kuna tatizo ilikuwa inachangia kunywa oil hivyo, na sikujua. So nilipoenda kuita mechanic aniangalie kwa nini imeonyesha hiyo kwa dashboard, kwa nini imeonyesha hiyo signal ya oil, akaangalia akaniambia, hii gari ni kama haina oil, oil yake iko chini kabisa. Nikawa nimeshangaa kabisa, maana mileage ya hiyo oil haikuwa imeisha. So ikabidi tuende na yeye, tukaenda kwa mahali ambapo tunaweza nunua oil, tukanunua oil tukaweka. Baada ya kuweka oil, kutoka hapo kesho yake asubuhi nikitoka ili nikiwa nimebeba mitambo, nikasikia hiyo gari haina nguvu na inatoa moshi sana huko nyuma. Nikaona haina nguvu na inatoa moshi sana na moshi ambayo haishi. Ndio sasa nikapigia mechanic mwingine akaniambia nipeleke gari pale Nairobi Grogan, nikapeleka. Kufika pale wakafungua hiyo engine wakaweka chini, wakafungua waangalie shida iko wapi. Wakagundua ya kwamba rings zimeisha, na baada ya rings, kando na rings kuisha, kuna vitu mingi ambazo zimeharibika kwa sababu ya hiyo mambo na hiyo oil vile ime. Sasa walipoangalia zile vitu zinahitajika kurejeshwa na ili kurekebisha hiyo engine, ikapatikana ya kwamba inakuja kama 35,000. Nikakaa nikapiga hesabu 35,000. Wakaniambia sasa nataka tuongee uamue. Wakanishauri ni vizuri afadhali hiyo 35,000 niongeze elfu zingine 15 nichukue engine mpya, slim engine niwekewe badala ya kurekebisha hiyo engine. Maana nikirekebisha engine hiyo 35,000 nitatoa ili hizo vitu ziwekwe, bado itarudi inaweza rudi kusumbua tena kidogo, na ikirudi kusumbua tena bado nitakuliwa hiyo pesa tena. Kwa hivyo badala ya hiyo wakaniambia afadhali niweke injini nyingine, na itaniserve kwa muda, ni wakati nitakuwa naangalia, nikihakikisha kwamba naangalia oil kila asubuhi nikitoka, nisitegemee ile nini, nikuwe naangalia. Nikawa nimeona hiyo ushauri inaweza kuwa mzuri, afadhali niweke injini nyingine. Tukaenda kwa muhindi nikauliza hiyo injini ni pesa ngapi? Nikaambiwa slim engine, slim ikiwa engine ikiwa complete ni 100,000, lakini slim engine ikiwa kuna vitu fulani zenye haiko complete kabisa ni 50,000. Nikaona afadhali niweke hiyo engine ya 50,000 ni itanisaidia. Maana hizo vitu zenye hiyo inaitwa slim engine ni vitu kadhaa ziko, lakini hizi za juu juu tu za kuconnect nini hivyo, na hizo hazijaharibika kwa gari yangu, ziko na ziko sawa. So nikaona nikipata hiyo slim engine 50,000, alafu mechanic wawili wa wiring na mechanic wanahitaji kama 10,000 na 10,000 kazi ya ufundi wao. So nikaona nahitaji kama 60,000 kwa ajili ya hiyo gari iweze kurekebishwa iweze kuwa sawa, maana hii wiki ikiisha tu hivi, kifika Friday nafaa kuondoka niende Meru kwa ajili ya mkutano wa Injili Meru. So nikaona ni hiyo pesa, nimesumbuka mawazo ni wapi nitatoa hiyo pesa within leo na kesho, hiyo gari ikuwe imetengenezwa imekuwa sawa, ndio nikuwe tayari kubeba mitambo kwenda Meru kwa ajili ya mkutano wa Injili ambao uko huko. Nimesumbuka mawazo kabisa, maana kama singekuwa naenda mkutano wa Injili na kama sio mitambo kubeba, ni gari ningeachana nayo kwanza hapo, niwaambie wache ikae, wakati nitapata pesa nitashughulikia hiyo engine. Na hiyo gari mimi sifanyi shughuli zingine nayo, nafanya shughuli za kazi ya Mungu. Hiyo gari ninabeba mitambo kwenda mikutano ya Injili, hakuna kazi ingine nafanya nayo ati yangu binafsi, ati ni mimi inasaidia. Hapana, inasaidia kazi ya Mungu. Wakati wowote ninatoka nayo nikijua nimebeba mitambo, naenda mkutano wa Injili. Na kama sibebi mitambo ati niende mkutano wa Injili, ninaiacha, naenda na bus ama naenda na matatu. Lakini kama nimebeba mitambo mahali naenda kuhubiri, wamesema hatuna mitambo, tunahitaji kuja na mitambo, itabidi nibebe na hiyo gari tu hiyo mitambo. Maana hii mambo ya kubeba mitambo na basi matatu zinafanya mitambo inaharibika. Wale wenye wanaweka kwa gari wanatukadishanisha na huko zinaharibika na zinaharibika haraka. Lakini ukiwa unabebwa na gari na unaweza itunza mitambo yako. So nikaona ndugu zangu niwalilie, ukiwa umeguzwa ndani ya moyo wako, kama unaweza amua mtumishi, hiyo 60,000 nimeamua ni kurushie uchukue hiyo engine, nitashukuru. Ni picha ya hiyo engine ambayo nilienda kuangalia, na ndio hiyo hapo. Na kama ungependa kusema mtumishi, inaweza pata 5,000, wache nikutumie, unaweza pata 2,000, naweza pata 3,000, naweza pata 1,000, naweza pata 500, naweza pata 200. Tafadhali itasaidia mahali ili kwamba niweze kupata hiyo engine, hiyo gari iweze kuwa sawa. Naamini kwamba hiyo engine ikiwekwa haina shida ingine. Kama ni body iko sawa, kama ni gurudumu ziko sawa saa hii, kama ni springs ziko sawa, shocks ziko sawa, kila hizo vitu zingine zote ziko sawa. Engine tu peke yake ndio imekuwa imenisumbua mawazo na nimesumbuka. Na naomba Mungu aguze na aguze mioyo yenu, Mungu awasaidie kile uko nacho. Tafadhali leo, kesho nitashukuru sana. Mungu awabariki sana, neema ya Mungu iwatoshe mnapotafakari hayo. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji na wafuatiliaji wa channel zetu za ujumbe wa wakati huu. Baba mbinguni, wamejitolea pakubwa kwa ajili ya kazi yako. Wengi wamejitoa kwa fedha zao, wengi wamejitoa kwa mali zao kwa ajili ya kufanikisha kazi yako. Baba mbinguni, jambo ambalo linanitatiza mawazo, naomba ili kwamba ingilia kati, nguza mioyo ya watu wako, ili kwamba waweze kusikia kilio changu, wanisupport na kile ambacho wanaweza pata. Mungu uwabariki na neema yako iwatoshe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwatoshe watu wa Mungu. Na naamini ya kwamba kutoa kwako na kusikia kilio changu na kukubali kunisupport kwa ile kidogo ambayo unaweza pata, naamini ya kwamba utapungukiwa, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki zaidi. Si kwamba ni mimi nasaidia, bali unasaidia kazi ya Mungu. Hiyo gari haifanyi kazi yangu, mimi sifanyi biashara nyingine. Mimi biashara yangu kubwa ni mikutano ya Injili, hakuna biashara nyingine mimi niko nayo. Asante. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwatoshe. Asante.